Tuna azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kazi nzuri aliyofanya katika pambano la Corona. Mheshimiwa Spika, sisi wengine tuliishi kwa imani sana baada ya kukataa maagizo ya ovyo, tukaishi kwa imani ya kumtegemea Mungu kama ambavyo Mheshimiwa Rais Magufuli alituongoza. Mheshimiwa Spika, mimi na familia yangu ni wazima, tuko salama kabisa. Ingawa kuna watu walikuwa wanasema sema kwamba nimeoa kwako, ingawa huu ni uongo kabisa. Lakini mimi na familia yangu tuko salama kabisa. Tunamshukuru Mungu kabisa katika hili. Mheshimiwa Spika, umezungumza kitu ambacho kimetokea leo cha Mheshimiwa Mbowe, na kwa sababu tunataka kusema ukweli na ukweli utatuweka huru kama taifa, tutasema ukweli Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tupo katika corona, wote tunajua. Mheshimiwa Spika, chama cha Chadema kiongozwa na Mbowe kimekuwa kikijifanya kinafanya vitu vyake kitaalamu kwa ajili ya kupambana na corona. Tunaona wanafanya vikao kwenye sijui kompyuta huko kwenye nini, hawataki sijui wawe wanagusana na nini kwa sababu ya corona. Lakini Mheshimiwa Spika, chama hiki hiki na mambo haya haya, jana limetokea jambo, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Msigwa. Kwa wakati huo anaongea ukweli sana. Mheshimiwa Msigwa anasema jana mpaka saa 3 alikuwa kwa mwenyekiti, baadaye mwenyekiti akatoka wakaenda. Ukweli unafahamika, walikwenda kunywa pombe. Huu ni ukweli, walikwenda kulewa, walikwenda kulewa. Na Mheshimiwa Spika, niseme vizuri, jana Mheshimiwa Msigwa amenukuliwa leo, anasema tangu saa 1 usiku walikuwa na mwenyekiti yeye, Lema, Heche na Mbowe mwenyewe. Baadaye wakaachana, Mbowe akamfuata Medeli. Sisi tunajua alikuwa wapi, alikwenda kunywa. Na hata hili tukio la leo hili jamani, Mheshimiwa Spika, sisi tunajua Mheshimiwa Mbowe kapanda ngazi, kaanguka, kateleza, kavunjika. Huu ni ukweli. Huu ni ukweli kabisa. Na ukimsikia Mzee Msigwa analalamika kwamba Mheshimiwa Mbowe alinyimwa sio wale walinzi waliondolewa. Lissu ameshambuliwa hapa, wakasema ameshambuliwa na system. Leo wanalalamika eti walinzi wa serikali wameondolewa, wale wale system. System wale wale waliolalamika kwamba wamemua, wamempiga sio Lissu. Ni uongo. Lakini leo wameondolewa kwa sababu ya issue ya corona, baada ya kuwa wamegoma. Leo wanalalamika eti Mheshimiwa Mbowe ameondolewa walinzi wake. Wale wale system. Uongo. Mheshimiwa Spika, tupo kwenye corona. Mheshimiwa Mbowe anatuambia lockdown. Mchana anasema usiku anakwenda bar kulewa. Mchana lockdown.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Usiku.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Lijualikali, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Itara.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa ndugu yangu Lijualikali kwamba Medeli inayotajwa ndio anakaa Joyce Mukia. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lijualikali, endelea. Unapokea taarifa?
Nimeipokea. Mheshimiwa Spika, jiulize. Nataka watu jiulize. Chadema imekuwa ikilalamika kwamba Dodoma tuko salama, Lissu kashambuliwa. Hivi inawezekanaje KUB atembee usiku peke yake, hana ulinzi usiku wa manane, wala hana mtu yeyote wa kumsaidia usiku? KUB Tembea usiku saa 7 peke yake, na watu wanasema kwamba wao ni chama chenye umakini, chama ambacho kinajiandaa kushika dola, kwa hiyo ni makini. Hivi unawezaje kuwa makini unashindwa kulinda uhai wako mwenyewe? Ni umakini gani huo? Umakini upi huo? Na umeshasema Lissu ameshambuliwa Dodoma, wewe kiongozi mkubwa unatembea peke yako usiku, peke yako. Alafu hizi ndio unasema hizi ndio akili mbadala. Yaani akili mbadala ndio hii sasa. Hii ndio akili mbadala hii ya kujifanya kwenye vikao unajifanya live, utaki sijui watu sijui tu tunagusana usiku, unakwenda baa na wenzako mnakunywa mnalewa. Tungeweza kukaa kimya, lakini kwa sababu wameisingizia serikali kwamba eti ameshambuliwa kisiasa, kwa sababu wameingiza siasa yeye mwenyewe kwa kusema kwamba eti serikali ama sijui hivi, mtu anataka kuzuia kwa ajili ya uchaguzi akuvunje leo, uvunje leo uchaguzi wa mwezi wa 10 uvunje leo kweli? Alafu una serikali inakupa askari wanakaa kwenye mlango wako wanakulinda miezi yote hii, yaani leo wasubirie eti ndio uvunje kimguu leo. Watanzania naomba mfahamu. Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, natamani kukonfesi hapa. Hii michezo inafanyika. Hii michezo inafanyika. Na ukitaka kujua ni usanii, kwa nini kaenda Ntyuka na si Jenero? Kaogopa nini kwenda Jenero? Alijua akienda serikalini pale watamwonyesha kwamba amelewa, watasema watu wa jamaa. Kwa mzee alikuwa amelewa, watasema tu. Akaona akimbilia kule private ili akidhani kwamba atafichua siri. Mheshimiwa Spika, mimi hapo Morogoro nilikuwa nimekuwa na kesi, baada ya kuona jambo halijakaa sawa tukaenda hospitalini pale, bado tunaumwa. Kwa hiyo haya mambo jamani, haya mambo tunayafanyaga. Kwa hiyo niwaombe, na kama unavyoona Mheshimiwa Spika, hapa kuko kutupu hivi ninavyokuambia, nimeambiwa kaenda kupanda ndege na Dar es Salaam, wala hata mtu tena hayupo tena. Hivi ninavyoongea sasa hivi Ntyuka pale hayupo, kakimbia tayari. Hivi ninavyoongea sasa hivi hayupo hospitalini. Wanasema kavunjwa miguu, amekanyagwa kanyagwa. Hivi wewe wanaume wako na kanyage mbona wewe uinuke wewe? Kweli? Mheshimiwa Rais Magufuli, Mheshimiwa Rais Magufuli na serikali ya Chama cha Mapinduzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nataka niwaambie mko sehemu sahihi na salama. Huu ujanja ujanja huu hautawafikisha sehemu yeyote, ni kujipotezea muda na ni sehemu ya kutaka tu. Mimi wanasema huku ni sehemu ya watu kufanya dili zao tu, dili tu, hawana nia yoyote ya kusaidia nchi hii, hakuna nia yoyote, ni dili za watu tu. Vijana wanachama Chadema, wananchi wa kawaida wanadhani kwamba watu wana imani na kukomboa nchi. Watu wanatumia vibaya imani yenu, yaani hiyo imani ambayo mnayo, ambayo mnadhani kwamba sijui CCM haiwezi kuwasaidia, hiyo imani ambayo mnayo, wenzenu kina Mbowe na wenzake wanaitumia vibaya kupiga fedha. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ninakwambia ukweli, huyu mzee haumwi, huyu mzee hajapigwa, hajakanyagwa, huyu mzee alilewa, kaanguka, kavunja kifundo cha mguu. Full stop.